Kumekuwa na maswali kuhusiana na baadhi ya nyota wa kikosi cha Simba ambao wamekuwa hawapati nafasi kwa hivi karibuni, na ni baadhi ya sura ambazo zimezoeleka sana vipenzi vya washabiki wa Msimbazi. Lakini kocha wa Simba Didier Gomes ametaja sifa kuu nne za mchezaji katika kikosi chake cha kwanza. Nini mchezaji aweze kukifanya awe katika kikosi chake cha kwanza? Endelea kufuatilia DMTV, na ukipenda kufuata stori zetu usiache kusubscribe katika alama hiyo nyekundu hapo na kuweka hiyo notification on. Lakini kocha wa Simba Didier Gomes anasema kwenye kikosi chake hakuna mwenye namba ya kudumu. Ili upate nafasi hiyo lazima uwe na sifa nne. Ni sifa gani hizo? Gomes amezitaja sifa hizo kuwa ni nidhamu, umakini, kusimamia misingi ya soka na kufanya kazi kwa bidii na malengo kila sekunde, pamoja na kujifunza. Hizo ni baadhi ya sifa ambazo amezungumza. Amesema Gomes kwamba alishawishika na kumwamini kumpa mchezaji namba ni lazima mwenyewe ajipime katika sifa hizo nne. Amesema kwamba hakuna mchezaji aliyesajiliwa na uongozi atakosa nafasi ya kucheza chini yangu, ila kila mmoja atacheza. Kikubwa ni kuzingatia kile anachofundishwa sambamba na kujituma. Ni maneno ya kocha Gomes wa upande wa Simba. Anasema nidhamu ni kitu muhimu sana kwangu na huwa ni mkali sana napomuona mchezaji anaonyesha utovu wa nidhamu. Mara nyingi huwa siwapi nafasi wachezaji wa namna hiyo. Alisema timu yake ina nyota wengi wenye uwezo wa kucheza, lakini wamekuwa wakikosa nafasi kutokana na kushindwa kufuata kile anachokihitaji kama kujituma na kutambua nini wanatakiwa kukifanya ili awe bora. Akasema kuchezesha nyota wote waliosajiliwa kutokana na ubora wao. Hapana, hiyo haiwezekani kwenye maisha ya soka. Wachezaji ni 11 uwanjani. Ili uweze kuwa miongoni mwa nyota hao, unatakiwa kufuata misingi ya soka, kujituma sana na kunishawishi kuonyesha utofauti na wengine. Ni maneno ya kocha Gomes. Ibrahim Ame ambaye yupo kwa mkopo katika kikosi cha Mtibwa Sugar ametokea Simba, alisema kocha Gomes, ambaye amekuwa akisisitiza sana nidhamu kwa wachezaji nje na ndani ya uwanja. Anapoona mchezaji amekosa nidhamu huwa anamuita na kuzungumza naye kwa nia ya kumrekebisha. Nimeshuhudia baadhi ya wachezaji wengi kukosa nafasi kwa utovu wa nidhamu na amekuwa akiwaweka nje kama fundisho. Sijawahi kupata tatizo hilo la kinidhamu. Nilikosa namba kwa sababu ya ushindani tu. Haya ni maneno ya kocha Gomes akijaribu kuelezea kile ambacho yeye anakiona. Ame ambaye hakuwa anamkalisha benchi la ufundi CG Pascal Wawa, Joash Onyango na Kennedy katika kikosi cha Simba ni miongoni mwa wachezaji ambao walitolewa kwa mkopo kwenda katika timu ya Mtibwa Sugar, lakini bado tumeendelea kushuhudia wachezaji kama kina Jonas Mkude, Ibrahim Ajib, na ni wazi kwamba kwa mwenendo ambao kocha anazungumza kwa sifa hizi nne ambazo amezitaja, kujituma, lakini nidhamu na kujitambua, ni vitu ambavyo ukitazama baadhi ya wachezaji ambao nimekutajia hapo wanaweza kawa hawana sifa hizo. Kwa hiyo bado imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa baadhi ya nyota wa Kitanzania ambao wamekuwa wakihimizwa sana kufuata misingi hii ya soka ambao walimu wengi ndio vitu ambavyo wamekuwa wakivizungumza sana. Wewe una maoni gani kwa kauli hiyo ya kocha Gomes katika kikosi chake ambacho anaamini wachezaji wenye sifa hizo wanaweza kupata nafasi? Na je, sura ambazo tumezizoea Ibrahim Ajibu, Jonas Mkude, wakina Ibrahim Ame ambaye tulio kwa mkopo, wakina Saidi Hamisi Ndemla ambaye kwa mkopo pia Mtibwa Sugar, ni wachezaji ambao wameondolewa katika kikosi cha Simba kwa maana ya hizi ambazo amezizungumza kocha Gomes. Wewe una maoni gani kuhusiana na sifa nne ambazo kocha Gomes amezitaja, ikiwa ni nidhamu, kujituma, lakini na vile vile kufuata yale ambayo mwalimu amekuwa akiwaelekeza? Hii ni DMTV. Usiache kusubscribe na kuwa mwanafamilia, lakini tuandikie maoni yako, ni muhimu sana kwa kile ambacho umekisikia kupitia ukurasa huu.